الطيبات وحرم علينا الخبائث والمنكرات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وبين لهم طريق السعادة والشقاوة. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Allah na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumcheni Allah na kila mmoja wetu afahamu ya kuwa mafanikio yetu ndugu zangu katika maisha mafupi ya dunia na maisha marefu ya akhera, Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kunako ucha Mungu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali ya kuwa ni wacha Mungu. Kabla ya kuingia kwenye hutuba yetu ya leo, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa neema ya afya, kwa neema ya uhai, kwa neema ya amani katika nchi yetu. Lakini pia tumshukuru Allah kwa neema ya sisi kuwa Waislamu. Waislamu sisi Allah akatupendelea kuwa ndani ya umma bora, umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hutuba yetu ya leo tunazungumzia kazi katika mtazamo wa Uislamu. Hutuba yetu ya leo tunazungumzia kazi katika mtazamo wa Uislamu. Ndugu zangu, tufahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo pekee aliyetuumba, lakini yeye ndiyo pekee ambaye anayetupa riziki sisi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amelithibitisha jambo hilo katika sura Hud aya ya 6 pale aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna mnyama yoyote, yani hakuna kiumbe chochote isipokuwa katika ardhi hii riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika sura Ankabut aya ya 60 Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha hilo ya kwamba yeye pekee ndiyo ambaye mwenye kutupa riziki sisi wanadamu na viumbe vingine pale aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul 'alim. Mwenyezi Mungu anasema na wanyama wangapi hawawezi kujimilikia riziki zao. Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku wao wanyama, lakini anawaruzuku nanyi pia. Wachukulie wanyama ndugu zangu, wanyama ambao hawana genge. Kwa mfano, labda hakuna mnyama ambaye anatoka asubuhi anakwenda kufungua genge lake. Hakuna mnyama ambaye anatoka asubuhi anakwenda sehemu alipoajiriwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile yeye pekee ndiye mtoa riziki, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawaruzuku wao wanyama, lakini pia anatupa riziki na sisi. Na mtu ndugu zangu lazima awe na yakini hiyo kwamba anayetoa riziki ni Allah pekee. Hakuna kiumbe ambaye mwenye kazi ya kutoa riziki zaidi ya Allah. Na mwanadamu akaona kwamba eti ana jini wake, jini huyo ndiye anampa yeye riziki, ana kibwengo chake ambacho hiko ndicho kinachompa riziki, mwanadamu huyo anaingia kwenye shirki. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusiwe miongoni mwa hao. Kwa hiyo ni lazima tuwe na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pekee yeye ndiye ambaye anayetoa riziki, bali hata hawa Yetu tunaona labda wanatupa riziki, yeye Allah pekee ndiye aliyewaumba, lakini yeye Allah pekee ndiye ambaye mwenye kuwapa riziki. Taratibu za kupata riziki ya mwanadamu zangu, Allah hakujalia kwamba mtu akae msikitini na tasbihi kubwa basi Mwenyezi Mungu atamteremshia riziki yake hapo. Hapana. Mwenyezi Mungu japokuwa anaweza hilo, yaani Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho anashindwa, anaweza akamteremshia riziki mwanadamu hapo msikitini, kama vile jambo hilo lilifanya kwa Bi Maryam, ambaye Bi Maryam tunaambiwa alikuwa yeye kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, alikuwa kila anapoingia Nabii Zakaria kwa Bi Maryam chumbani kwake anakuta riziki ipo pale. Kala, akawa anasema Nabii kumuuliza Maryam, ya Maryam, anna laki hadha, chakula hiki kizuri chatoka wapi? Chakula kilikuwa tayari kimetayarishwa kwa ajili ya kuliwa. Qalat huwa min indillah. Bi Maryam alikuwa anasema chakula hiki kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. Kwa Mwenyezi Mungu anaweza kumpa riziki mtu pasi na kufanya kazi yoyote. Anaweza akitoa chakula kutoka peponi akatupa riziki, lakini Mwenyezi Mungu hakujalia utaratibu huo. Na kama ungelikuwa utaratibu huo, basi ungelianza kwa mitume ambao wao ni watukufu zaidi yetu, ndugu zangu. Lakini ukisoma historia ya mitume, wako mitume walikuwa ni mafundi seremala, mafundi kapenta. Nabii Nuh kana najaran, Nabii Nuh alikuwa ni fundi kapenta, fundi seremala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa mfanyabiashara, tena alianzia tangu udogoni mwake. Ukisoma sira akasema, kana nabii sallallahu alaihi wasallam fi sigharihi yar'a al-ghanama li ahli Makkah, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika udogo wake akichunga mbuzi wa watu wa Maka, biujratin yaishu minha, alikuwa akichunga mbuzi wa watu wa Maka kwa malipo ambayo alikuwa Nabiullahi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi kutokana na malipo hayo. Lakini pia historia ukisoma mbele nasema, walamma balagha tasi'ata min umrihi, alipofikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 9, vitabu vingine wanasema miaka 12, min umrihi, katika umri wake, safara ila Shami maa ammihi Abi Talibi bitijarati, alisafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam na ami yake kuelekea katika mji wa Sham kwa ajili ya kufanya biashara. Inaonyesha ndugu zangu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye pia pamoja na utukufu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia alikuwa anafanya kazi. Ndugu zangu, kwa vile kazi ni nyingi sana, Uislamu unamtaka Muislamu afanye kazi ya halali. Uislamu unamtaka Muislamu afanye kazi ya halali, sio kazi ni kazi tu, hapana. Hata kazi ya kuuza pombe basi mtu afanye, hapana. Lazima Muislamu afanye kazi ya halali, na kazi ya halali hiyo, ndugu zangu, hata kama itakuwa jamii inaiona ni kazi dhalili mno, lakini muda wa kwamba ni kazi ya halali, Uislamu unalihimiza sana jambo hilo. Imepokea hadithi na Abu Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume siku moja aliapa akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu ipo mkononi mwake. Na Mtume alikuwa hapi kiapo hiki isipokuwa katika jambo muhimu mno. Akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi ipo mkononi mwake, la an ya'khudha ahadukum hablahu, vile kuchukua mmoja wenu kamba yake, fayahtatibu ala dhahrihi, kisha akabeba kuni mgongoni mwake, yani ile kamba akaenda kufungia kuni, alafu zile kuni akazibeba mgongoni mwake. Mtume anasema khairu lahu, jambo hilo ni bora mno kwa mtu huyo, min an ya'tiya rajulan, kuliko kumwendea mtu, fayasalahu, akamuomba mtu yule, a'tahu au mana'ahu, ni sawa sawa alimpa kile alichomuomba au alimnyima. Na hii ni athari ya mtu ambaye hana kazi. Mtu ambaye hana kazi anakuwa na kawaida ya Kuombaomba watu kiasi kwamba jamii inamchoka, hata akionekana yule anakuja, basi mtu anaingia njia nyingine kumkwepa yeye kwa ile tabia ya kuombaomba. Japokuwa mlango wa kuomba, ndugu zangu, haukufungwa moja kwa moja katika Uislamu. Wapo watu kisheria wanaruhusiwa kuomba kama Mwenyezi Mungu anaposema ndani ya Qur'ani, wapo ambao wanajizuia kuomba na wapo wanaomba ambao inatakiwa waombe kutokana na utaratibu ambao umewekwa kisheria. Kwa hiyo mlango wa kuomba haukuzuiwa moja kwa moja. Mlango wa kuomba unaruhusiwa kama vile mtu anaomba kwa ajili ya mambo ya kheri, kuna kutangaza dini na majambo mengine. Mlango huu, ndugu zangu, unaruhusiwa kisheria. Kwa hiyo Uislamu unamtaka Muislamu afanye kazi hata ikibidi ya kuokota machupa, hata kuokota machupa, lakini akawa anapata riziki ya halali. Uislamu unamuhimiza sana Muislamu afanye kazi hiyo. Siku moja, ndugu zangu, shakaratu ila nabii sallallahu alaihi wasallam shiddat alfaqri, mtu mmoja alikwenda kumshtakia Mtume ugumu wa maisha. Faqala lahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia mtu yule, kwa maana akamuuliza, akamwambia aindaka shay'un, una chochote? Faqala lahu, akasema Mtume kumwambia Mtume, la, hapana, sina chochote. Basi Mtume faatahu nabii alayhi salatu wasalam dirhamaini, Mtume akampa sahaba yule dirhamu mbili. Waqala lahu, akamwambia idhhab washtari bi ahadihima ta'aman wa bil akhari farasan, nenda ukanunue moja ya dirhamu mbili hizo, dirhamu moja kanunue chakula na dirhamu nyingine kanunue shoka. Fahtatib wa bi', ukishakuwa na hilo shoka kakate kuni na uuze kuni hizo. Wa hadha khairun laka min almas'ala, kufanya jambo hilo la kukata kuni kwenda kuuza ni jambo bora sana kwako kuliko kuwa na jambo la kuwaombaomba watu. Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu unahimiza sana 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 mtu awe na chumo la halali, hata ikionekana jamii kwamba kazi ile aliyonayo ni kazi dhalili sana. Uislamu unahimiza mno hili jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man bata kallan min talabi halali, mtu mwenye kulala usiku hajakuwa amechoka, lakini kuchoka kule kunatokana na kutafuta riziki ya halali, bata maghfuran lah, mtu huyu ndugu zangu analala hajakuwa amesamehewa madhambi yake madogo madogo. Mtu mwenye kulala usiku hajakuwa amechoka, lakini kuchoka kule ndugu zangu ni kwa sababu ya kutafuta riziki ya halali. Mtu huyu Mtume anasema analala hali ya kuwa amesamehewa madhambi yake madogo madogo. Ndugu zangu, niihusie nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu, kila mmoja wetu ajitahidi kuwa na kazi ya halali, kwani hata mitume kama tulivyosema nao walikuwa na kazi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma akala ahadun ta'aman qattu khairan, hakula mtu chakula kilicho bora kabisa, min an yaakula min amali yadihi, kuliko mtu kula kutokana na kazi ya mkono wake. Mtume akamtolea mfano Nabiullahi Daudi akasema, wa inna nabiya Allahi Daudi alayhi salam, hakika mtume wa Allah Daudi juu yake rehma na amani, kana yaakulu min amali yadihi, alikuwa akila kutokana na kazi ya mkono wake. Na tukumbuke ndugu zangu, Nabiullahi Daudi alikuwa ni mfalme, Allah alimjalia ufalme, lakini pamoja na ufalme wake alijiongeza akawa anafanya kazi ya kutengeneza makoti ya vita, vitu kama hivyo. Na hii inaonyesha kwamba Uislamu haumkatazi Muislamu kuwa na kazi zaidi ya moja. Muislamu unaweza kuwa umeajiriwa sehemu nyingine, lakini ukawa na biashara zako nyingine unafanya. Almuhimu ile kazi isije ikakushughulisha mpaka ukasahau masala ya kuitengeneza akhera yako. Na hili jambo liko kwa wengi. Wako baadhi ya watu, yeye ni mlinzi, akitoka kulinda anapitia feri kuchukua samaki. Akichukua feri anatembeza samaki, kabla hajapumzika na hajaswali salatul fajri, anakwenda kutafuta saiti ya kujenga. Wakati huo ana kijibegi chake ambacho kina nguo za ulinzi. Akitoka kule kujenga anavaa zile nguo, anakupitia huko huko kwenda kulinda, hata zurtumul makabir, mpaka anaingia kaburini hajafanya maandalizi ya akhira yake. Uislamu unamlaumu Muislamu huyu. Lakini Muislamu anaweza kuwa na kazi zaidi ya moja. Uislamu unaruhusu jambo hilo. Ndugu zangu, tujitahidi sana sana kufanya kazi, na kufanya kazi kwa vile ni ibada, basi Uislamu unamuhimiza Muislamu aisomee kazi yake. Uislamu unamuhimiza Muislamu aisomee kazi yake, kwa sababu kufanya kazi, ndugu zangu, ni ibada. Mtu anapofanya kazi kisheria analipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hawezi kulipa malipo ambayo mtu hakuyasomea. Kwa hiyo tuwanasihi wafanyabiashara waisomee biashara yao ili wajichunge na haramu. Tuwanasihi pia wale waajiri waisomee ule uajiri wao ili wajichunge na haramu. Lakini tuwanasihi wale waliajiriwa pia wasome sheria za kuajiriwa ili wajichunge na haramu. Kufanya hivyo, ndugu zangu, watakuwa wameshika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuyasikia maneno ya kheri na kuyafuata. Wallahu ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu zangu, kwa mara nyingine ya pili naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kama tulivyoeleza ndani ya hutuba ya mwanzo, Uislamu unahimiza sana kufanya kazi, lakini pia unahimiza inamuhimiza Muislamu apate ama afanye kazi ya halali. Ni bora vile mwanamke akawa amebeba beseni lake, amejaza mihogo yake na matunda mengine, anakwenda kuuza, akajihifadhi vizuri, kuliko yule mwanamke ambaye anaona riziki yake inapatikana kwa kuuza mwili wake. Mwanamke huyu ni bora sana, japokuwa jamii inaiona kazi hii dhalili, lakini ni bora huyu mwanamke, na kazi hii inampatia kipato cha halali ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuona mtu anapata kipato cha halali. Kwa hivyo tuwanasihi kina dada zetu katika kutafuta riziki ya halali. Ndugu zangu, hakuna kuona haya. Muislamu usione haya kuitafuta riziki yako ya halali, muda wa kwamba jambo hilo ni ibada, lakini muda wa kwamba jambo hilo kafanya lina malipo makubwa sana. Ndugu zangu, nimalizie hotuba hii ya pili kwa kuwanasihi wale waajiri pamoja na waajiriwa. Nianze kuwanasihi kwanza wale waajiri, kwa maana ya mabosi. Tuwanasihi ndugu zangu wale mabosi ama wale waajiri kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema, a'tul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu, wapeni wafanyakazi ujira wao kabla halijakauka jasho lao. A'tul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu, wapeni wafanyakazi ujira wao kabla halijakauka jasho lao. Wa a'lamu ajrahu, na muwafahamishe ule ujira wao, wa huwa fi amalihi, hali ya kuwa wao wapo katika ile kazi, yani kazi yao. Nini maana ya maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bosi ama mwajiri, Uislamu unamtaka asimcheleweshee mshahara wake yule aliyemwajiri, na ukizingatia mshahara wenyewe hautoshi wakati mwingine.
Labda mtu apata ule mshahara kwa namna alivyokuwa amekopa madeni kule, ule mshahara kabla hajaushika umeshamalizika. Basi wewe bosi unakwenda kumlipa mshahara ambayo kwenye mkataba mmekubaliana tarehe 30 mlipe mshahara wake, unakwenda kumlipa tarehe 15, unakwenda kumlipa tarehe 10. Kwa kweli hii ni dhulma ambayo Uislamu unakataza jambo hilo. Ifahamike, dhulma si vile kumdhulumu mtu fedha tu, hapana. Dhulma hata ile mikataba ambayo umekubaliana kati yako wewe na yule mwajiriwa wako, yule mfanyakazi wako, ukipindisha tayari hiyo ni dhulma kisheria. Kwa hiyo Mtume anahimiza wapewe wafanyakazi mshahara wao kabla halijakauka jasho lao, maana yake wapewe mapema. Ikiwezekana wewe mshahara tayari umeshakuwa nao, mshahara wa wafanyakazi wako unayo, wape mshahara hata tarehe 25, wape mshahara hata tarehe 20, kwa kwamba unayo, watangulizie hiyo mshahara, utakuwa umepata kheri kubwa sana. Lakini pia Uislamu unakataza kumfanyisha mtu kazi ambayo hajui malipo yake, na hii ni tatizo kubwa kwa mabosi. Mtu amemwajiri mtu kukaa pale dukani, wamekubaliana, wana mkataba wao tayari hawa, lakini ikija gari ya mizigo anamtoa dukani, anakwenda kumfanyisha kazi ya kubeba mizigo katika ile gari, muda kwamba hii ni kazi nyingine kisheria ya dini ya Uislamu. Anatakiwa bosi akubaliane na huyu mfanyakazi kwanza kazi ile ya kwenda kubeba ile mizigo. Huu ndio utaratibu ambao wa Uislamu uliofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mabosi wanatakiwa wawe makini sana kwamba Uislamu unataka kwanza bosi ampe mshahara wake mfanyakazi mapema, lakini pia anatakana amfahamishe ikitokezea kazi nyingine basi na ile kazi iliyo katika mkataba waelewane maelewano mengine kwa kazi ile ambayo anakwenda kuifanya. Tuwanasihi mabosi, hiyo nafasi ya ubosi, maana wako mabosi bila kuitwa mabosi hawafurahi. Ni mtihani, yaani kupewa ni mtihani na kunyimwa ni mtihani. Basi bosi asiyekuona yeye ni mtukufu kama vile Mungu mtu, akawa anamuona huyu aliyemwajiri kama vile kikorogosi, kama vile kijambo fulani hivi. Hapana, yule ni mwanadamu kama wewe vile. Kwa hivyo ikitokezea kafanya kazi, usije ukamkata mshahara ovyo kama walivyokuwa wanafanya jambo hilo baadhi yetu Waislamu. Fanyakazi wake wa ndani akivunja chombo, yani kimevunjika chombo, basi amkate 20,000. Akukata 20,000 wewe, subhanallah. Hivi Mtume anasema msiwapige wafanyakazi kwa vile kuvunja vyombo, kwa sababu vyombo vina ajali kama ilivyokuwa ajali zetu. Kati yetu sisi tuna ajali pia. Kwa hiyo vyombo pia vina ajali kama ilivyo ajali ya mtu pia. Sasa mfanyakazi kavunja chombo, basi anakatwa 20,000. Mfanyakazi kafanya kosa fulani, anakatwa kiasi fulani. Hapana ndugu yangu mwajiri, jambo hilo sio sawa sawa, kwa sababu chombo ambacho labda ni sahani ya shilingi 5,000 waje kumkata 20,000, hicho ni kiburi ambacho utakuja kuadhibiwa siku ya Kiyama. Na huyo mfanyakazi mfano wako pia ni mwanadamu kama wewe, kuwa na huruma kwake, utapata malipo makubwa. Tuwakumbushe mabosi, kuna watu walitoka, Mtume anasema kuna watu walitoka, wale watu wa pangoni walitoka, watu watatu. Walipoingia kwenye lile pango, ikaja jiwe likaziba katika ule mlango wa pango, ikawa hakuna mahala pa kutokea isipokuwa kila mmoja aombe majambo mazuri, mambo mazuri aliyofanya kabla ya siku hiyo. Miongoni mwa wale watu watatu, mmoja wao akasema, Allahumma inni staajartu ujaraa, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nilikodi mimi wafanyakazi, niliajiri wafanyakazi, wa a'taituhum ajrahum ghaira rajulin wahidin, niliwapa wote mshahara wao isipokuwa mtu mmoja. Taraka alladhi lahu wa dhahaba, aliacha ile amana yake, fedha yake aliacha, akaondoka zake. Anasema fakamlatu ajrahu hatta kathurat minhu amwal, mimi nikauwekeza ule ujira wake mpaka zikawa mali nyingi kutokana na ule ujira wake ule. Fajaani baada hinin, akanijia baada ya muda. Faqala, akaniambia, ya abdallah, tazama huyu akumuita bosi, kamuita wewe mja wa Mungu wewe, adi ilayya ajri, nilipe ujira wangu mimi. Fakultu, anasema nikasema kumwambia yule mtu, kullu ma tara min ajrik, kila unachokiona hapa ni katika ujira wako.
Akasema, la tastahzi bi, usinitanie bana, ujira wangu ulikuwa mdogo, leo nakuta ujira umekuwa mkubwa hivi, usinitanie mimi ndio ujira wangu. Akamwambia sikutanii, kila unachokiona hapa ni katika ujira wako. Ng'ombe wamekuwa wengi sana, mbuzi wamekuwa wengi ndugu zangu, na watumwa pia. Anasema Mtume ndugu zangu akachukua vitu vyake vile na wala hakuacha kitu chochote. Akamwomba Mwenyezi Mungu kutumia kheri hiyo aliyofanyia mfanyakazi wake huyo, akasema, Allahumma, ewe Mungu, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhik, ikiwa mimi nilifanya lile kwa ajili ya kutaka radhi zako Mungu, fafuruju anna ma nahnu fihi, tufariji Mungu, tuokoe katika tatizo la jiwe lile ambalo tulilonalo. Mtume anasema fanfarajat sakhratu, zangu jiwe lile likasogea, fakharaju yamshun, wakatoka watu watatu wale wakaondoka zao. Inaonyesha hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbe wewe bosi ama wewe mwajiri unaweza ukapata pepo kupitia hao wafanyakazi wako vile utakapokuwa umeishi nao vizuri. Isitokezee bosi mpaka umepata ajali, wale wafanyakazi wanauliza vipi, kafa huyo bosi, kafa? Ukisikia akavunjika tu, kufa tu. Yaani kwa namna yule bosi alivyokuwa na roho mbaya, alivyokuwa yaani wale wafanyakazi waomba afe ili wapumzike na zile shari zake. Ndugu zangu, huu ni mtihani, ni mtihani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mtihani huo. Tuwanasihi pia wale walioajiriwa, kwa maana wafanyakazi, pia tuwanasihi kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu, anapenda, idha amila ahadukum amala, anapofanya mmoja wenu kuifanya kazi, anyutikinahu, aifanye vizuri. Mungu anapenda anapofanya mmoja wenu kuifanya kazi aifanye vizuri. Nini maana yake? Mfanyakazi anatakiwa atunge muda ambao umekubaliwa ama ambao uko kwenye mkataba pamoja na bosi wake. Ule muda ambao wewe mfanyakazi unaupoteza kwa makusudi, si kwa bahati mbaya, na wala hakuna dharura ya foleni, unapoteza muda. Muda huo pia ni dhulma ya kisheria. Aidha uambie bosi wako ukate mshahara fulani katika huo muda unaopoteza huo muda ambao wakwenda kupumzika, umetoka wewe ushapumzika tayari, unaenda kucheza drafti, muda wa kazi unakwenda, muda huo vile vile ni dhulma ya kisheria. Kwa hiyo mfanyakazi anatakiwa awe mwaminifu pale kazini, asiwe mwizi. Na hili ni tatizo kubwa. Jamii leo imejengeka kwamba bila ya kuiba hawezi kupata hela, hawezi kuwa tajiri, jambo ambalo ni haramu sana. Na mtu anaweza kumwambia bana, hiyo dhuluma unafanya, yeye atachokurejeshea yeye mwenyewe mbosi kapata kudhulumu pia. Yaani akili zetu shetani kaziingiza, akili zetu zimeingia akili za kishetani mpaka tukaona kwamba hakuna utajiri wa halali eti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu, ni msiba. Bali mtu mwingine afikiria kusema sasa mimi nisipoiba hivi nitakuwa watoto wangu ndio watu maskini, watapata shida hivyo. La haula wala quwwata illa billah. Yaani wewe waiba unadhulumu, alafu ukifa uende kuadhibiwa ili watoto wako ambao subhanallah wapate raha kwa kile ulichodhulumu wewe. Hii akili ya shetani ndugu zangu. Kulluna namutu, sote sisi tutakufa. Wa kullu yawmin nataqarrabu ila al-qabri, kila siku tunakaribia kufa. Falaqilu huwa alladhi yasta'iddu lima ba'da al-maut. Mwerevu ndugu zangu, mjanja si yule ambaye ana majumba na maferemu na maduka na makorokoro ya kidunia. Mjanja ndugu zangu ni ambaye anafanya maandalizi yatakayomsaidia baada ya kufa. Huyo ndio mjanja ndugu zangu. Sasa sio mtu anadhulumu, ukimwambia unadhulumu, yeye mwenyewe kama anadhulumu, wewe mwenyewe unadhulumu vile vile. Baba unadhulumu bana, hiyo sio haki yako. Sasa watoto wangu bwana nitawachaje? Kumbe unajua utakufa, alafu ukifa utaulizwa. Kwa hiyo watoto wako watakuachia kitu ambacho umedhulumu, utapata adhabu. La haula. Ndio wale watu wanne walitoka wakaenda kutafuta mali, wakaikuta milima mitatu ya dhahabu. Alafu walipofika pale wakasema, sasa milima mitatu ya dhahabu na sisi tuko wanne, muda umefika wa chakula. Wakamtuma mmoja wao kwenda kutafuta chakula sehemu fulani pale karibu kulikuwa na chakula. Alipokwenda yule kutafuta chakula, wale watatu wakasema, hiyo sio kutafuta chakula, na hii milima si iko mitatu hii, na sisi tuko watatu.
Kwa hiyo tukimtanguliza akhera yule, kila mmoja atapata mlima mmoja mmoja wa dhahabu, basi tunakuwa tushatoka kimaisha. Akili za kishetani. Na yule alienda kuchukua chakula akasema hivi, yaani ile milima mitatu nikiipata mimi hiyo, wallahi maisha tena mazuri hapa. Kwa hiyo alipofanya yule akala chakula chake yeye kizuri ambacho hakina sumu. Kile cha wale watatu wakatia sumu ili wakiwa wafe achukue milima yote mitatu. Akala vizuri, akawabebea chakula chao wale watu watatu, akawapelekea. Wale wana njama ya kumtanguliza akhera yule ili waipate dunia, na yule naye ana njama ya kuwatanguliza wale ili waipate dunia eti. Basi alipofika na chakula kile, alipokeweka chini tu, wale mabwana wakamvamia, wakamkapua, wakamkapua mpaka wakamtanguliza akhera. Wakafurahi kwa kitendo chao hicho, ndugu zangu. Kilichofuata sasa, tule chakula tupate nguvu ya kuchukua zile mali. Ndugu zangu, walipokuwa wamekula kile chakula, kabla hawajamaliza, kwa kile kilikuwa na sumu, na wao inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hao ndugu zangu wameikosa dunia, wameikosa akhera pia ambayo ni bora. Wala al-akhiratu khairu laka min al-ula, akhera ndugu zangu ni bora kuliko maisha haya mafupi ya dunia. Kwa hiyo tuwanasihi wale wafanyakazi, tuache dhuluma ndugu zangu, wadhulumu waajiri watu, tuwe wa kweli. Ukiwa mkweli katika biashara yako, mkweli pale kazini, Mwenyezi Mungu atakufungulia baraka na maisha yataendelea kuwa mazuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuyasikia maneno ya kheri na kuyafuata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafai al-arba'ati al-kiram amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa an baqiyati sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ya muyassir kulli asirin yassir alayna kulla asirin wa taysirul asiri alayka yasirun. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayan wa tafsir hajatuna ilayka kathirun wa anta alimun biha basirun wa khabirun. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin wal fawza bil jannati wan najata minan nar wal fawza bil jannati wan najata minan nar wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma rabbana ja'alna husna al khatima. Allahumma rabbana ja'alna husna al khatima. Allahumma rabbana ja'alna husna al khatima. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.